Naitwa Mohamed Juma Mluya, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya kuokoa chama wakati huo nikiwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Baada ya kuingia mgogoro kwenye chama chetu, kwa kipindi hicho tuliunda kamati inaitwa OCV, Operation Okoa Chama kata ya Vingunguti, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kata wa kuongoza operation. Na baada ya maamuzi ya tarehe 18, sisi ambao tulikuwa tuungi mkono upande wa Profesa Lipumba tuliamua na sisi Vingunguti kushusha tanga. Vingunguti ilikuwa na matawi yaliyofanya uchaguzi 16. Lakini baada ya tarehe 19 Maalim Seif pamoja na viongozi ambao walikuwa ni viongozi waandamizi kujiunga na ACT Wazalendo, na sisi wengine tulijiunga siku hiyo, na siku hiyo turudi jioni tukafanya kikao, matawi 14 kati ya matawi 16 nayo yalifanya zoezi la kushusha tanga na kupandisha tanga. Baada ya tarehe 19 tukaanza kujiandaa na uchaguzi, kwa sababu tulipewa vifaa vya chama, kuijua katiba na kanuni. Kwa hivyo tukakamilisha taratibu za matawi, jumla ya matawi yaliyofanya uchaguzi ni matawi 15. Baada ya kukamilisha uchaguzi wa matawi, tumeelekea leo kwenye siku ya kihistoria ya kufanya mkutano mkuu wa uchaguzi wa kuwapata viongozi ambao watakaokiongoza chama kwa muda wa miaka 5. Lakini wakati tunafanya zoezi la uchaguzi tulikuwa tunahakiki wanachama ambao wameshusha tanga kata ya Vingunguti. Bado uhakiki unaendelea, tujamaliza kwa sababu tunazo reja za wanachama ambao ya matawi walioshusha tanga, lakini mpaka juzi tunaandaa makablasha kuja kwenye mkutano mkuu, jumla wanachama 2873 nao wameshusha tanga kata ya Vingunguti kutuunga mkono sisi ambao tulikaa kwa muda wa miaka 3 tukikisimamia chama, tukiwasimamia wanachama, tukiwaambia kwamba upande unaoongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad upo sahihi, haupo katika sehemu ya usaliti. Na ndio maana utaona katika mkutano mkuu wetu wa leo tumeandaa bango, mtaliona pale, tumeweka kauli mbiu yetu ya mkutano mkuu, dhibiti njaa yako, epuka usaliti. ACT ni chama ambacho hakina ruzuku. Tulipaswa twende CCM, tulipaswa twende Chadema kwa sababu Chadema kuna ruzuku, CCM kuna fedha, lakini tumeamua kwenda kuinvest kwenye chama chenye mbunge mmoja, chama kisichokuwa na ruzuku, tukiamini kwamba sisi ni wapambanaji. Mnao waona hapa na uliowashuhudia ndani ndio wapambanaji ambao wameleta serikali za mitaa 4, ndio waliomweka Omar Said Kumbi la Moto. Binafsi nilikuwa ni meneja kampeni wa Kumbi la Moto, lakini katika harakati za kuhakikisha Vingunguti na baki salama, sote tumejumuika kuiunga mkono chama cha ACT Wazalendo.
Okay. Ni muda mchache ambao tunaona kwamba tangu mlivyojitoa CUF na kuweza kuingia ACT Wazalendo, lakini leo mmeingia kwenye huo uchaguzi. Ni uchaguzi, mimi ni mkutano mkuu wa kata. Mmeingiaje kwenye mkutano mkuu wa kata? Mimi naamini kwamba ukiingia kwenye mkutano mkubwa kama huo ni mtu ambaye tayari unakifahamu chama vizuri, unaifahamu katiba ya chama, unafahamu vitu vingi zaidi. Kwa nini mmeweza kuingia katika kipindi kichache si nani ACT Wazalendo, lakini huo huo muda mchache ambao mmeingia leo mmeamua kuingia kwenye mkutano mkuu wa kata?
Asante. Kwanza ni kujibu katika mgogoro huu ambao ulidumu kwa muda wa miaka 3, sisi tulikataa kufa kifo cha kupigwa kisu.
Okay.
Kifo cha kupigwa kisu unakuwa hujajiandaa. Kwa hivyo kwanza wasifikiri watu tumekurupuka, sisi tulijiandaa na kifo. Mtu ukiwa unaumwa unaenda operation, unaambiwa operation hii unaweza utoke au usitoke, maana yake lazima uanze kuandaa mazingira. Kwa hivyo kwanza wasituone watu tumejiunga ACT tarehe 19. Tulikuwa na maandalizi nyuma ya pale, na ndio maana naam.
Okay, muda mrefu.
Kwa hivyo maana yake sisi tulikataa kifo cha ajali, kifo cha kupigwa kisu. Sisi tuliugua muda mrefu, tulikuwa tunafahamu kwamba mahakama ni chombo cha kutoa haki, lakini mahakama sio chombo cha kusema kweli.
Okay, kwa hiyo muda huo wote mlikuwa mnajifunza katiba, mlikuwa mnajifundisha vitu vingi ambavyo vinahusiana na ACT.
Naam, na mpaka tumefika tuna invest sisi ACT Wazalendo, maana yake tumeisoma katiba ya ACT Wazalendo. Kwanza kuna kipengele kinasema mwanachama anayejiunga na ACT Wazalendo ndani akitimiza siku 7 anakuwa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tulihitaji katiba ya ACT mapema sana kabla, wakati tukiwa tunaendelea na kesi mahakamani, tukaipitia, tukaielewa na ukawa ni mkakati wetu kwamba ikifika tarehe 18 maamuzi yatakayotolewa na jaji, ambao sisi tuliamini kwamba mahakama, nilivyozungumza mwanzo, tunaamini kwamba mahakama ni chombo cha kutoa haki, lakini mahakama sio chombo cha kusema kweli.
Sasa ndani ya huu mkutano mkuu wa kata ambao mmeuandaa, tunafahamu kwamba katika baadhi ya mikutano mikuu kama hii kuna kuwaga na uchaguzi ndani yake, wanachaguliwa si wenye viti, si wanachaguliwa nani. Nyinyi mmefanya nini katika mkutano mkuu?
Na huu mkutano mkuu hapo uko unaendelea, na idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu waliopaswa kuhudhuria Ni wajumbe 225.
Okay.
Lakini mpaka sasa nimewasiliana na watu wa meza na julishwa wajumbe ambao wamesha saini pale ni wajumbe 196. Kwa idadi hii maana yake tumekizi matakwa ya katiba, kwa maana ni mkutano mkuu halali. Na kwa sasa huko ndani kinachoendelea sasa hivi ni nafasi ya msimamizi wa uchaguzi kutangaza nafasi ambazo zinazogombewa ili watu waende kuomba kura, wajieleze na kuomba kura, na baadaye ufanyike uchaguzi utakaochagua viongozi 15 ambao hao watakuwa watakaohudumu kwa muda wa miaka 5.
Okay. Mnahisi kuhama kwenu ACT, kuhama kwenu CUF sasa hivi mmeelekea ACT, mtafanikiwa katika malengo yenu ambayo mmeyapanga nyinyi kama nyinyi?
Kwanza lazima unapokuwa kijana, unapokuwa katika siasa, siasa imegawanyika katika makundi mawili. La kwanza, wewe mwanasiasa mwenyewe useme unataka nini binafsi, lakini na wale unaoongoza wanataka nini. Kwa hiyo asilimia 90 ya vijana wote ambao tumeinvest na wazee wameingia kwenye ACT Wazalendo ni wale ambao utashi wetu unafanana. Nimesema mwanzo hapa, sisi ndo tuliongoza harakati ya kuhakikisha Vingunguti hii CCM inakuwa chama cha upinzani. Wakati huo Vingunguti na mitaa 8, 2014 sisi tulishinda mitaa 5. Na 2015 tukashinda kwa kura za kihistoria. Mgombea wa CUF kwa mara ya kwanza alipata kura 14,000 na mgombea wa CCM alipata kura 8,000. Kwa hivyo wote ambao unawaona waliopo ACT kwa sasa ndo hao hao ambao waliosimama kuhakikisha CUF inashinda uchaguzi, CUF inashinda udiwani kwenye kata yetu ya Vingunguti. Na kwa sasa tunaamini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 tunakwenda kushinda mitaa yote ACT Wazalendo.
Shukrani.
Asante sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.